Unawaambiaje ndugu zako na maduati wenzako masalafi ambao wengine levo yao inalingana na levo yako, wengine wamekuzidi elimu na umri, na wewe unalijua hilo. Kuna wengine wenye maukifu hii wamekuzidi elimu na umri katika ashuyukh wa du'a as-salafiyun, wamekuzidi elimu na umri. Je, ni haki, ni sawa kuambia kwamba hawa vijana wadogo tu maarifa yao ni madogo, hawana maarifa, hawana fiqhi katika masala hii alijtihadia? Wapi maulama kwenye inkar yao wanaleta taayir kama hii, kuwadharau wakina Sheikh Ibn Uthaymin, mashekhe wenzao, maulama wenzao, kwa sababu wana mawqif tofauti na wao. Inkar yao mbona haina taayir, lakini inkari yako imejaa taayir, kebehi. Vijana tu wadogo hawa hawana fiqh wala maarifa. Hivi ndio maulama wanataamal maa almasail alkhilafia alijtihadia. Haya hatujamzulia, bali yapo katika maneno yake na audio zake. Mfano mwingine anasema hawa bwana wanajionyesha, hawa wanajionyesha, wanajipamba. Utakuta mtu anapiga pasi kanzu yake, kilemba chake. Kwa akataja maneno ambayo ndani yake yana kejeli na kuwakebei kwamba hawa wanaofanya hawa kwa ajili ya maslahi ya dini na kueneza da'wa mpaka kwenye majumba ya Uislamu, Uislamu wa kawaida wanufaike, iwe ni sababu ya kuongoka, tauhid, watu wafahamu tauhid, jamii imejaa ndani yake ashirkiyat, mashekhe wanarekodi usulu thalatha, kitabu tauhid, qawaid al-arba'a, usulu sita, vitabu ambavyo vimekuja kuqarrir tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Anawadhania dhana mbaya ndugu zake maduati wenzake ambao wengine wamemzidi kilevo, levo ya umri na elimu, kwamba hawa wanajionyesha tu, wanajipamba tu, kwa mtu hawezi kurekodi mpaka maneno gani sasa haya, maneno ambayo hayana kima kiuhalisia. Kwa hiyo hii ndio inkar ya ndugu yetu Hassan Soloka. Alafu anataka afananishe inkari yake na inkari za maulama. Wapi maulama wanawakejeli na kuwakebehi maulama wenzao na maduati wenzao na mashekhe wenzao kwa makejeli kama zako hizi kwa ndugu zako? Sasa usilete hoja kwamba maulama wana afu inkari yako yenyewe ndio hii. Maulama hawana inkari hiyo. Inkari yao imesimama ala al-adli wal insaf, imesimama juu ya uadilifu na insaf, wal mahabba wal ulfa, na hilo utaligundua kwa kuzingatia maneno yao. Ama wewe kejeli zako kwamba hawa wanajionyesha, wanajipamba, wanafanya riaa, ameingia sasa katika nyoyo za watu, na hiyo jambo baya sana. Waonaje wewe unamtuhumu mwenzako kwamba anafanya riaa hali ya kuwa ni mukhlisu lillah, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba huyu mja wangu anafanya kwa ajili yake, alafu kuna kiumbe huku kinamtuhumu yule mja wake ambaye anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kupeleka gurudumu la dini mbele, anamtuhumu kuwa anafanya riaa. Ittaqillaha ya hadha, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika mifano ya maneno yake ambayo yanadhihirisha ta'yir, kejeli, kebehi kwa ndugu zake masalafi na maduati wenzake na wanafunzi wenzake masalafi, anasema maneno haya: mnataka kuwaghuri mabinti za watu, sio? Mnataka kuwaghuri mabinti za watu, sio? Maneno kama hayo kwamba hawa wanaofanya taswir video kisha zikatawanywa katika mitandao mbalimbali, TikTok, Instagram, YouTube na mfano wake, kwa lengo la kuwafanyia istiham wale almushrikun wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, min ubadi alqubur, katika kuabudia makaburi, kuwafanyia istiham ahlul ilhad wa ahlul bid'a wal ahwa, na wao wakafanya istiham kama wanavyonasihi maulama kina Sheikh Ibn Baz wa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahumullah. Allah subhanahu wa ta'ala anawakejeli kwa kuwakebehi kwamba nyinyi mnajionyesha sura zenu, mnataka kuwaghuri mabinti za watu, sio? Mnataka kuwaghuri mabinti za watu. Sasa maneno gani haya yanatoka kwa adai ya salafi, anaelekeza kwa ndugu zake, kisha anadai inkari yake ni sawa sana inkari za maulama. Shattana ma bainahum fihi baunun shasi', tofauti kubwa baina inkari yako ambayo imejaa ta'ir na inkari za maulama ambazo zimejengwa ala al-adli wal insaf wal mahabbati wal ulfa. Anasema wazi tena bila aibu, mnataka kuwaghuri mabinti za watu. Ina maana Hawa maulama waliohalalisha, wamewahalalishia Waislamu. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala alipohalalisha kwa ajili ya haja, maanake amewahalalishia duatul muslimin, walinganizi wa Kiislamu, amewahalalishia ili wawaghuri mabinti za watu, si ndio hivyo? Huoni kwamba kejeli zako moja kwa moja zinawagusa maulama? Ndio yale yale maneno tuliyosema katika majlisi iliyotangulia kwamba huyu maneno yake ndani yake kuna kuwashusha hadhi maulama. Sisi tunamdhania kheri kwamba amepayuka bila kujijua, lakini ni maneno khatir, kwa sababu maneno haya moja kwa moja huwagusi tu hawa, kwa sababu hawa maneno yao wameyajenga, wamefanyia kazi kauli za baadhi ulama kwenye masaili ambayo yasughu fiha alkhilaf walijtihad. Ina maana maulama waliporuhusu kwa haja na maslahi ya dawa, maana wamewaruhusu hawa maduati ili wawe ghuri, waje kuwa ghuri mabinti za watu, si ndio hivyo? Ni maneno ambayo hayatokwi na mtu ambaye ni dai as-salafi, bali tumeyazoea maneno haya kutoka kwa watu wa sokoni, kuwatuhumu na kuwakebehi watu ambao wamejitoa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unawatuhumu kwamba wanaghuri mabinti za watu. Hawa maulama ambao wana mauqifi hiyo, Sheikh Ibn Baz hasa hasa mwisho wa umri wake, mihadhara mingi video zake tunazo, Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wa Sheikh Saleh, wote hawa walikuwa wanaonekana sura zao. Ina maana hawa pia nao walikuwa wakiwaghuri mabinti za watu, si ndio hivyo? Kwa hiyo hawa maulama pia walikuwa wakighuri mabinti za watu, kwa sababu usidhanie kwa maneno yako yanaishia kwa hawa tu, hapana, kwa sababu si wao tu peke yao wamechukua hizo video na kuonyesha sura zao na kudhihirisha sura zao, sio hawa tu, bali maulama pia wanaohalalisha imma kwa haja au mutlaqa, pia na wao sura zao zipo. Je, na wao maulama wanaghuri mabinti za watu? Sehemu ambazo ndugu yetu anatakiwa aziangalie kwa makini na anatakiwa aje arekebishe, kwa sababu hapa moja kwa moja unagusa heshima, nafasi za maulama, na hiyo sio manhaji yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa as-Salafiyun. Kwa hiyo inkari yake ni tofauti na inkar ya maulama. Kwanza, inkari yake imejaa ta'yir, kebehi, fedheha, kejeli kwa ndugu zake masalafi, jambo ambalo halipo kwenye inkari za maulama kwa mashekhe wenzao na maulama wenzao na maduati wenzao. Pili, inkari yake ni tofauti na inkari ya maulama. Kwa nini? Kwa sababu inkari yake imejaa tuhuma mbaya kwa maduati wenzake na ndugu zake masalafi na wanafunzi wenzake masalafi. Inkari yake imejaa tuhuma mbaya. Maneno haya tumzulie, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tusimzulie walau kalima, na ikitokea tumemzulia basi aje abainishe, sisi turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yake na inkari yake ndani yake kumejaa tuhuma kwa ndugu zake as-salaf, kwa ndugu zake as-salafiyin, kwa ndugu zake masalaf. Miongoni mwa tuhuma zake kwa ndugu zake anasema, nyinyi mmekuja kufanya fujo na tufanyia fujo, kwamba hawa maduati ambao wao wana msimamo huu na mauqifu hii ya kuhalalisha taswir alvideo au ma yusamma bitaswir almutaharrik wa haja la maslahi ya da'wa, kama vile alivyoeleza Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, yeye anaona kwamba hawa wanafanya fujo, faudha, hawa bwana wamekuja kufanya fujo. Yani kufanya fujo maana yake pamoja kuharibu haya tuliokuwa nayo. Tuhuma hizi ni tuhuma ambazo haziishii kwa hawa tu maduati, haziishii tu kwa hawa maduati, kwa sababu kubwa iliyowafanya hawa maduati wafanye haya ni maneno ya maulama. Sheikh Ibn Baz karuhusu hilo kwa maslahi na kwa haja. Hawakufanya tukiholela, hawakufanya tu kwa maamuzi yao. La, wao wanarejea kwa maulama, na huu ni msingi wetu. Na hapa kuna nukta, huu ni msingi wetu. Kwani sisi masalafi msingi wetu ni nini? Ni alkitabu wasunnatu ala fahmi salafi lumma, ala fahmi salafi salih, si ndio hivyo? Hii fahmi salafi maana yake nini?
Labda watu hawajui hii fahamu salafi salih maana yake nini, kwamba sisi tunarejea kwenye Qur'ani na Sunna kwenye ufahamu wa wema waliotangulia, kwenye nini? Kwenye kufahamu adilla. Tunarejea kwenye ufahamu wao kwenye nini? Kwenye kufahamu dalili Qur'ani na Sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kuzifahamu hizi dalili. Kwa hiyo katika hizi dalili za tahrimu taswir kuna wanaochuoni wamefahamu hivi inafaa mutlaqa. Kuna wanaochuoni wamefahamu kuna taswir photography inafaa, lakini lilhaja wal maslaha inafaa. Sasa ndio maana ala fahmi salafi al-umma, si ndio hivyo? Hadithi ya Mtume iko wazi, ametaja hukumu, ametaja illa. Wanaochuoni baadhi yao wamefahamu hivi, wengine wakafahamu hivi. Si ndio msingi wetu? Tunarejea kwenye Qur'ani na Sunna ala fahmi salafi salih, si ndio msingi wetu huu? Nini maana ya kwa ufahamu waliotangulia? Kwa ufahamu waliotangulia katika kufahamu adilla, kufahamu dalili. Miongoni mwa dalili ni hizi dalili ambazo zimekuja katika taswir. Wengine wamefahamu hivi, wengine wamefahamu vipi hivi. Au wewe unaelewaje ala fahmi salafi al-umma? Na hawa maulama ndio salafu wenyewe. Sasa hawa wameshika mawqif kwa ufahamu wa waliotangulia. Miongoni mwao ni Ibn Baz rahimahullah ta'ala, anaona inafaa kwa haja. Wewe unakuja unawatuhumu, mnafanya fujo. Huwatuhumu hawa peke yao, bali tuhuma zako moja kwa moja zinaenda kwa maulamaa. Kwa hiyo hakikisha hizi sehemu ambazo umeziharibu unarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile uje kuwabainishia watu kwamba wewe umekosea katika hili, kwa sababu ndani yake kuna kushusha nafasi na hadhi za maulama, na hiyo sio dabu yetu, sio mwenendo wetu sisi as-salafiyun. Katika tuhuma yake nyingine ambayo hii nitamalizia kufunga kikao changu hichi, tuhuma yake nyingine ya mwisho, tuhuma zake ziko nyingi, lakini hizi ambazo nimezidhibiti kwa haraka. Tuhuma yake nyingine ambayo hii ni khatir jiddan, ni hatari sana hii, na hapa anatakiwa aje arekebishe, aje arekebishe, kwa sababu ndani yake amewashusha hadhi maulama. Anasema mnavuruga da'wa. Hii tuhuma ametaja hivi hivi hivi, mnavuruga dawa, mmekuja kuvuruga dawa. Yaani dawa salafia inavurugwa na hawa maduat ambao wanafanya taswir alvideo lilhaja walmaslaha kwa kauli ya baadhi ya ulama, wanafanyia kazi kauli za baadhi ya maulama. Yeye anadai kwamba mnavuruga dawa. Angalia maneno haya yalivyokuwa khatiri, kwa sababu maneno haya moja kwa moja yanawagusa maulama. Kwa nini? Kwa sababu hii ad-da'watu salafia imeanza wapi? Yaani hii da'watu salafia sisi tunaichukua wapi? Sisi tumeisoma wapi? Sisi tumeipokea wapi? Tumeichukua kutoka kwa maulama dawa hii ya salafia. Hao maulama ndio ambao wengine wamefahamu hivi dalili, wamefahamu hivi, wengine wamefahamu hivi, wengine wamefahamu kama inafaa kwa haja, wengine wamefahamu inafaa mutlaqa. Unasemaje kwamba hao wanavuruga dawa? Tunasema maneno yako usidhani naishia kwa hawa tu maduati, hapana, kwa sababu hawa ni katika wale waliofanyia kazi kauli za baadhi ya ulama. Mnavuruga dawa, maana yake unamwambia Sheikh Ibn Uthaymeen anavuruga dawa salafia. Sasa kama ikiwa Sheikh Ibn Uthaymeen anavuruga dawa kwa kuhalalisha at-taswir al-photography kwa ufahamu na jitihada yake ambao ni saigh, ikiwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah anavuruga dawa, na huu ndio msimamo wake, kwa sababu kamkosoa Sheikh Ibn Baz katika fatawa yake, na hii tutakuja kujibu katika kikao kinachofuatia kwamba huyu anavuruga dawa Sheikh Ibn Baz kwa sababu kahalalisha kwa haja, na hawa wanafanya kwa ufahamu wa maulama ambao ni ufahamu sahihi kabisa, mu'tabar, unazingatiwa kwa sababu ni katika kufahamu dalili. Kwa hiyo hawa wanavuruga dawa. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz alipohalalisha at-tasrif photography lilhaja walmaslaha walmanfaa, anavuruga dawa asalafia, ameivuruga dawa, kwa sababu kama ikiwa hawa wanavuruga dawa, basi sifa hii inaingia zaidi kwa maulama, kwa sababu hawa moja kwa moja wamefuata nyayo za maulama, hawakujiamulia tu, wamefuata nyayo za maulama. Amilu fiha an fi hadhihi almas'ala biqawli ba'd alulama, wamefanyia kazi katika masala hii jitihadia kauli ya baadhi ya ulama na fahamu za baadhi na jitihada za baadhi ya maulama. Kwa Hiyo kama ikiwa sifa hii inaingia kwa wao wanavuruga dawa, basi wenye haki zaidi ya kusifika na sifa hii ni hawa maulamaa ambao hawa wamechukua kutoka kwao. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala anavuruga dawa kwa sababu amehalalisha taswir kwa haja na maslahi na manufaa ya dini, anavuruga dawa kwa maneno ya Hassan Soloka. Sasa watu wakiambiwa mfano wa ndugu yetu kwamba hii maslaki mnayokwenda nayo, hii maslaki mnayokwenda nayo ni maslaki ya Hajawira, hujaambiwa kwamba wewe ni katika Hajawira. Hii maslaki, haya mapito unayopita nayo ni maslaki ya Hajawira, kwa sababu wao ndio walikuwa wakiwafanyia watu tabdia, wakiwafanyia watu tabdia, wakiwabidaisha watu, wakiwafanyia watu ta'yir, wakiwakebehi watu, wakiwatuhumu watu tuhuma mbaya, wakiwakata watu na kuwatenga watu katika masaili alijtihadiyya. Sisi hatujafikia huko kwenye tabdia, haujafikia kwenye kufanya tabdia, lakini tayari ushafanya ta'yir, ushawatuhumu ndugu zako masalafi. Na huku tunapoelekea Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe, lakini mambo kama haya lazima yabainishwe, magonjwa haya yabainishwe, watu wasafishwe, wakoshwe, ili tusije tukaingia kwenye yale walioingia Hajawira. Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe. Kwa hiyo katika sehemu ambayo anatakiwa aje arekebishe, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wabainishie watu bayanan shafia kafia, ni sehemu hii aliposema kwamba mnavuruga dawa, kwa sababu moja kwa moja maneno haya yanaenda kuwagusa maulama, moja kwa moja yanaenda kuwagusa maulama. Alafu unasema, unaposema wanavuruga dawa kwa kipimo gani? Yani wao kufanyia kazi kauli za baadhi ya maulama ambazo zimesimama juu ya hujja wal barahin, kama tulivyoeleza, hoja zao zimesimama juu ya hujja wal barahin. Wakaona kwamba hii taswir fotografi ambayo ni mas'alatun haditha, ni nazila hii, wakaona kwamba hii haingii kwenye tahrib, kwenye ile taswiri iliyoharamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kulingana na qawaid wa usulu shara, kwa sababu hii tahrim na hii hukumu ya tahrim ya taswir imekuja ma'al illa, na ndani yake illa hii inataka mudahatu khalqillah. Ukiangalia taswir fotografi hii nazila, wanachuoni wakajitahidi wakafahamu kwamba hii haingii katika mudahatu khalqillah. Wamesimama juu ya hujja, na ni hoja ambazo zinaingia akilini, na hii majali ni majali ya kuleta ufahamu na jitihada zao maulama. Hawa wakafata jitihada za maulama katika masala hii ijtihadia. Unaweza kuambiwa unavuruga dawa kwa mizani gani? Kwa kipimo gani? Alafu wenzako ndio wanawaambia kwamba hawana maarifa, vijana wadogo hawana fiqh, hawana maarifa. Sasa nani baina ya hawa na wewe ambao hawana maarifa sahihi katika kutaamal maa almasail alkhilafia alijtihadiyya? Kwa hiyo maneno haya anatakiwa aje arekebishe, kwa sababu ndani yake kuna kugusa heshima, nafasi na ile hadhi waliokuwa nayo maulamaa wetu, na hiyo sio daabu yetu. Daabu yetu sisi ni kuheshimu maneno ya maulamaa na kuwapa hadhi yao maulamaa na kuwatetea maulamaa muda wa kuwa wamesimama ala alhujaj, wamesimama juu ya hujja wal barahin. Sasa wewe ukiwa na maukifu yako isikupelekee kuwafanyia ta'yir maulamaa, ukawafanyia tuha maulamaa, na usidhani kwamba tuhuma zako na ta'yiri zako zinaishia kwa hawa, moja kwa moja zinakuwagusa maulamaa. Kwa hili jambo natakiwa urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mche Allah subhanahu wa ta'ala, na uje ulibainishe, uliweke sawa sehemu hii ulipoharibu uweke sawa. Katika upande huu wa hoja hii ya pili nitaishia hapa, lakini maneno mengi ambayo ndani yake kuna ta'yir na kuwatuhumu. Kama ikiwa tutapata nafasi katika vikao vinavyoendelea, tutakuja kutaja maneno yake ambayo ndani yake kuna ta'yir na tuma, kisha tutafanya ta'liq. Jawabu la mwisho la tatu, kwa sababu tumesema tutamjibu majawabu matatu. Jawabu la kwanza kwamba inkar waliofanya maulama ni inkari ambayo inafaa, inkarun ala alqaul na sio inkarun ala alfi'l. Jawabu la pili ni hili ambayo tumemaliza kulielezea hapa, kuwa inkari ya maulama iko tofauti na inkari yako.
Tofauti kabisa. Inkari yako imejaa ta'yir, imejaa tuhuma kwa ndugu zako masalafi, maduati wenzako, wanafunzi wenzako, na jambo hilo ni kinyume na maslak ya alulama. Jawabu la tatu tunamalizia ili tufunge majlisi yetu, tusirefushe. Jawabu la tatu tunamjibu kwa maneno yake yeye mwenyewe. Naftarid, tujalie kuwa maulama wenye mawqif ya kuharamisha taswira fotografi wamefanya inkar, wamefanya inkar kwa namna yote anayoitaka yeye, tujalie wamefanya inkar. Lakini wewe si ndo ambaye unaisema maneno ya maulama sio dalili? Wewe si ndo ambaye unasema maneno ya maulama sio dalili? Maulama sio maasumun, alim ni bashar. Wewe unasema kwamba alim ni bashar, yusibu wa yukhti. Sasa mbona hapa umejenga hoja yako ya kuwakemea wala kukhalifu kwa maneno ya maulama, maneno ambayo sio dalili, kwa maneno yako, maneno ambayo sio dalili, na hawa wanapatia na kukosea. Sasa mbona hoja yako hapa umeijengea kwa maneno ya maulama? Kumbe ikiwa ni maukifu yako inafaa kujengea maneno ya maulama, ikiwa ni maukifu yako inafaa kuitetea kwa maneno ya maulama. Lakini wenzako wakitetea kwa maneno ya maulama ambao maulama hawakupayuka, wamejengea juu ya kufahamu dalili. Wenzako wakimtaja Sheikh Ibn Baz wanasema ndo wanakimbilia fatwa hiyo, wanakimbilia Ibn Uthaymeen. Lakini wewe hoja yako na maukifu yako umeegemea kwenye hao, kwenye maneno ya maulama ambao hawa sio maasumi. Lakini wenzako sasa unapoleta aqwali za ulama wanasema hawa sio maasumi, au hawa maulama kuna Sheikh Fawzani, hawa Sheikh Al-Albani, Sheikh Muqbil, Sheikh Ubaid Al-Jabiri, hawa ni malaika, hawa ni mitume? Labda utuambie kwamba hawa ni malaika mitume. Mbona maukifu yako umeijengea kwa maukifu yako kwamba lazima uwafanyie inkar, kuna ulazima kufanya inkar, umejengea kwa maneno makali ya maulama. Je, maneno yao ni dalili? Maneno yao ni dalili? Kama ikiwa maukifu yako wewe unaijengea juu ya maneno ya maulama, basi hivyo hivyo wenzako maukifu zao wamezijengea juu ya maneno ya maulama. Fanya uadilifu, fanya insaf. Alafu kuna maneno ya maulama wakubwa kuliko hawa maulama wa zamani, wakina Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wanasemaje kuhusu masala ya inkar kwenye masail ijtihadiyya? Tumesoma katika majlisi ya kwanza maneno ambayo walikuwa wameyasema maulama ndani ya vitabu vyao. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, masailul ijtihadi man amila fiha biqawli ba'd alulamai lam yunkar alayhi wa lam yuhjar. Masail ijtihada, yule ambaye atakayefanyia kazi ndani yake kauli ya baadhi ya maulama hatokemewa, wala yuhjar, wala hatotengwa, hatohamwa. Na anasema Az-Zarkashi rahimahullah ta'ala, lam yazal al-khilafu baina as-salafi fi al-furu'i wala yunkiru ahadun ala ghayrihi mujtahidan fihi wa inma yunkiruna ma khalafa nassa au ijma'an qat'iyan au qiyasan jaliya. Masalafi waliendelea kutofautiana katika furuu na wala hakuna yeyote miongoni mwao akimkemea mwingine akiwa anajitahidi ndani yake. Wao wanamkemea yule ambaye amekhalif nas au ijma' ya qat'i au qiyasan jaliya. Hivyo hivyo Imam Nawawi rahimahullah ta'ala katika Sharh Muslim anasema laysa lilmufti wala lilqadhi an ya'tarida ala man khalafahu idha lam yukhalif nassan au ijma'an au qiyasan jaliya. Haifai kwa mufti wala kwa qadhi kumkosoa yule aliyemkhalifu ikiwa hajakhalif dalili ya wazi wala ijma' wala qiyasan jaliya. Haya maneno ni maneno ya maulama waliotangulia kuliko hao, na maneno ya maulama ambao tunajua kwamba elimu zao ni kubwa, ni elimu zao kubwa kuliko hawa. Wanasema hivi kwamba hakuna inkar, hakuna inkar katika masaa ijtihadia. Sasa mbona umefanya maneno ya baadhi ya maulama, baadhi umeacha? Kwa hiyo tuwe na uadilifu, tuwe na insaf, hasa katika masaili haya ya alijtihadia. Sisi tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuiona haki na kuifata, na atuwafikishe kuiona batil ili tujiepushe. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo msimamizi wa hilo. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sabiilu salaf TV, Sabiilu salaf TV, daima haki itaonekana.
وما تركت لك الأيام عذرا لقد وعظتك لا.